Upepo tu huu upepo, watu wanahangaika, wanajipanga, kila kitu kitakaa sawa, lakini mpira ndivyo ulivyo. Kuna wakati mambo kama haya yanatokea duniani kote, vilabu vikubwa mambo kama haya yanatokea huko, unaona duniani kina Manchester wanahangaika, kina Liverpool wanahangaika, na ndio mpira, maisha ya mpira yako namna hiyo. Kwa hiyo kikubwa tu uongozi unahangaika kuweka mambo sawa na kila kitu kitakaa sawa. Huu upepo tu, haitakuwa Simba muda wote kwa namna hiyo, haiwezekani.
Unazungumza kwamba uongozi unahangaika kuweka mambo sawa, lakini mambo hayakai sawa kwa hivi sasa kwa Simba.
Yatakaa sawa tu, kwa sababu hata Manchester United hawafanyi vizuri, sio kama viongozi wamebweteka. Maana yake kwenye mpira, iwe ni timu ya taifa, iwe ni vilabu, wahusika wanahangaika kuweka mambo sawa, lakini mambo lazima yatakaa sawa, kwa sababu jambo la mpira ni jambo la ushindani na watu wanataka kushinda, ndio lengo la pamoja. Inapotokea timu haishindi, maana yake inakuwa mipango haijakaa sawa. Na hawezi kusema mipango imefeli, kusema mipango imekaa sawa, kwa sababu mipango ya kufeli ni wale ambao wamefika sehemu mpaka timu yenyewe umeshinda, timu wameamua kuuza, kuamua kufanya shughuli nyingine. Lakini Simba ni klabu ya mpira wa miguu na kazi ya klabu ya Simba malengo yake ni kushinda mataji. Kwa hiyo inapotokea changamoto kama hizi, maana yake ni viongozi, wanachama, mashabiki kutafuta njia ya kupambana ili hali iondoke, na itaondoka. Mimi naamini itaondoka, wala haina muda mrefu, kwa sababu Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo ina watu wengi, ina washauri wengi wazito wa kada tofauti tofauti. Naamini huu ni jambo la mpito.
Lakini ukiangalia kwamba kwa kikosi chenyewe kilivyo, kana kwamba bado kama uongozi kuna shida kwenye eneo zima la usajili wa wachezaji.
Yani mpira jinsi ulivyo duniani, hapo mimi nazungumzia mpira. Mpira unapokuwa umekaa haujakaa sawa, kila kitu kinaonekana hakipo sawa. Wataonekana mashabiki hawako sawa, viongozi hawako sawa, wachezaji hawako sawa, benchi la ufundi linaonekana haliko sawa. Huu ni upepo tu, hujakaa sawa. Lakini kitakapokuja kukaa sawa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Na Simba ishapitia mambo kama hayo, ishapitia wakati ikawa iko vizuri sana, ishapitia wakati klabu ishataka kushuka daraja. Hii klabu ya Simba ishataka kushuka daraja, lakini mwisho wa siku ikakaa vizuri na ikafika mpaka fainali ya CAF mwaka 93. Kwa hiyo huu ni upepo, na katika maisha ya mpira huwezi kuepuka haya.
Lakini hili ni la muda mrefu, nadhani takriban misimu mitatu mambo si mazuri kwa Simba.
Na wanapambana, watu wanashauri. Hata mimi mwenyewe binafsi natoa ushauri mbalimbali ili mambo yakae sawa, na siko mimi peke yangu, maana yake ni kila mwenye nafasi lazima atoe fikra zake na mawazo yake kwa kuhakikisha ili jambo linakaa sawa sawa, kwa sababu Simba ni ya watu na watu ni sisi na wengineo. Kwa hiyo kila mtu linamgusa, na mpira wa maumivu, lakini maumivu yasikupelekee kususa, maumivu yasikupelekee kufanya vurugu, maumivu yakupelekee kutuliza akili, kuona ni njia gani bora itakutoa hapa ulipo kusonga mbele.
Tumeshuhudia kwamba awali mlikuwa na mchakato wa usajili na mmekuwa mkimuinda mchezaji Allan Okello, lakini kwa mujibu wa taarifa za hii leo kwamba Yanga amekamilisha dili na Simba mmetupwa nje kwenye dili hilo.
Mimi binafsi sijawahi kusikia kama Simba wanahitaji Okello, sijawahi kusikia binafsi. Na hata kama ingekuwa ni hivyo, usajili ni vita kugombania, kuna kupata na kukosa, lakini kimsingi mimi sijawahi kusikia kama Simba wanamhitaji Okello.
Lakini mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri, yuko timu ya taifa, na kwaje mchezaji mbaya? Mchezaji mzuri.
Mlikuwa mnamtamani ama kumuhitaji?
Hilo swala la benchi la ufundi sasa, kwa sababu anayehitaji ni benchi la ufundi. Kwa sababu hata wachezaji waliokuwepo hawa ni wachezaji wazuri waliosajiliwa na Faldu, lakini unaweza ukashangaa akaja kocha mwingine akwambia wachezaji wote hawafai na kuna wachezaji wengine. Ni jambo la kawaida kwenye mpira.
Lakini hata wachezaji ambao wapo kwenye kikosi kana kwamba hawana ile pressure kubwa ya kuipigania klabu ya Simba. Hili wewe unalionaje?
Hiyo inawezekana labda kwa sababu ya mwalimu mpya, sababu inawezekana wakitumia spidi kubwa sana basi wanaweza wakawa sengine yale maelekezo yanawatoka, kwa sababu jua tuna kocha mpya sana. Kwa hiyo maana yake inawezekana sengine ili watimize yale malengo ya kukumbuka kile ambacho maelekezo na kocha mpya, lazima kidogo wapunguze spidi ya mambo mengine. Kwa hiyo yote kwa yote ni kufanya subira tu. Mwalimu apewe nafasi.
Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu bila shaka.
Hapana, sio mwaka huu, ni mwaka ujao.
Mwaka ujao. Mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi mkuu.
Januari.
Vuguvugu limeshaanza.
Sasa hivi nafikiri vuguvugu ni la kuhakikisha Simba inakaa katika mstari.
So
kwa sababu miezi 12 ni mingi sana kaka. Panahitaji uhai, panahitaji kila kitu. Sasa hivi nafikiri ni kuangalia benchi la ufundi na wachezaji waliokuwepo, ni kuangalia maandalizi ya timu kuelekea Esperance de Tunis Ni kuangalia heshima ya Simba kimataifa kwenda kwenye hatua robo ambapo ndo maisha yake, na ikiwezekana kufika zaidi ya hapo. Hayo ndio yalikuwa mbele kwa wanasimba kwa sasa.
Lakini hauoni kana kwamba tayari kwa mujibu wa taarifa kwamba tayari viongozi ambao wanawania nafasi mbalimbali wameanza mchakato mapema tu?
Yaani sifa ya kugombea ni sifa ya mwanachama yote. Hata mimi na sifa ya kugombea Simba, lakini sio wakati huu. Wakati wa sasa ni kuipambania klabu kuhakikisha anatimiza malengo kimataifa na kwenye ligi kuchukua mataji kwa kufanyia kazi mapungufu ambayo yameonekana sasa hivi kwenye timu na kumpa ushirikiano kocha mpya. Hayo ndio malengo ya kila mwanachama, kwa sababu hilo jambo la uchaguzi lipo tu na lina wakati wake, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kuheshimu nyakati.
Lipi ni neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao kana kwamba baadhi yao kana kwamba wamekata tamaa kutokana na mwenendo wa timu hiyo?
Kwanza mimi sitaki wakate tamaa, kwa sababu hata maandiko yanasema anayekata tamaa basi Mwenyezi Mungu anamchukia sana. Sasa wao watakiwa waangalie nini cha kufanya, washauri viongozi watoe mapendekezo yao ni namna gani ya kuitoa timu hapo. Lakini ukikata tamaa maana yake ni kama unamsusia shamba nguruwe. Ukikata tamaa maana yake unamnufaisha mpinzani wako. Kwa hiyo haihitajiki kukata tamaa. Na wao wanaokata tamaa itakuwa sio watu wa mpira, sio watu wa Simba. Kama ingekuwa ni kukata tamaa, wangekata tamaa kipindi kile watu Simba itaka kushuka daraja, iko chini kabisa na imebakiza mchezo mmoja dhidi ya mtani. Lakini hawakukata tamaa, wakajipanga na wakamfunga mtani, Simba ikabaki kwenye ligi, wakajipanga zaidi kana akachukua ubingwa. Kwa hiyo kwenye mpira hakuna kukata tamaa. Huyo anakata tamaa katika mpira, huyo sio mtu wa mpira.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.